Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Wakenya wamejitokeza kwenye peji hapa ya Diamond Platnumz. Baadhi ya Wakenya wamejitokeza hapa kwa Diamond Platnumz kwenye peji sio ya Diamond by the way, ni peji ya WCB Wasafi baada ya kuwa wamepost video ya Diamond na Zuchu akiwa anatoka Kenya. Kama huyu hapa anasema kwamba Willy Paul alizingua kinoma kutafuta fame kwa msanii mwingine, bado anaiponda ile ngoma na Rayvanny kuwa ni takataka. Mimi ni Mkenya lakini jamaa alizingua kinyama. Yakasema kwamba Zuchu anajiamini kabisa na hayo mavazi yake. Okay. Yakasema pia kwamba mmezoea kiki za kishamba za Bongo, mmekutana na watu wenye kiki za msimamo huko Kenya. Anasema kwamba sio kila siku tumeachana. Yakasema kwamba jamani, wasanii wetu tunawapenda, Kenya marufuku kwenda kwa sababu huko wamezoea kugombana tu. Yakasema pia kwamba mnakujia pesa za Kikenya alafu hata heshima hamna. Sisi hata ngoma za mapenzi hatuzitaki, tunataka ngoma za maisha tu. So kina Willy Paul anaimba nini jamani? Si ngoma za mapenzi hizo hizo. So hapa anasema kwamba mnakujia hela za Wakenya alafu hata heshima hamna, kwa sababu kwamba msije Kenya tena, hatuwataki. Respect is paramount. Yakasema pia kwamba we Kenyans, Alikiba's performance is always what we like. Welcome Alikiba. Huyu akasema pia kwamba wasanii wetu bora mmerudi salama. Huyu akaja akasema pia kwamba alafu Onesimo akapiga Willy Paul, anasema kwamba tutakudaka tu. Huyu anasema kwamba eti Onesimo alimpiga Willy Paul. Anasema kwamba Onesimo tutakudaka tu. Onesimo bwana jipange mzee. Kienda Kenya, Wakenya wanasema watakudaka tu. Yakasema kwamba Simba hang'ang'anii na Pozee. Yakasema kwamba mmemchangia Willy Pozee wa watu. Kwa sababu kwamba Simba achana na visho visivyoeleweka, wewe ni international artist. Ona sasa watoto wadogo wanatafuta kiki kupitia wewe. Kwa sababu kwamba Simba ni mmoja tu East Africa, no one anaweza mfikia. Huyo Willy Paul brought unnecessary drama searching for attention. Naandika as a Kenyan and I don't support the nonsense he did. Anasema but I do listen to Kenyan music. Anajiita Kareha Ntez. So huyu hapa anasema yeye ni Mkenya lakini hasapoti kila ambacho amekifanya Willy Paul. Kwa sababu kwamba Diamond, Zuchu, hebu badilikeni jamani. Nyie ni mastaa wakubwa, mnatumia bangi gani hizo? Hebu nendeni. Okay. Yakasema pia kwamba don't forget Queen Zuchu album is coming soon. Huyu akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba bora mmerudi aisee, wale washazoea vita vurugu kwao ni kitu cha kawaida. Yakasema kwamba kaa Tanzania siwezi toa pesa naenda kuona Diamond. Kwa sababu kwamba Daddy Diamond Platnumz anasema respect button to you, mara zote umekuwa ukipigwa mishale na kudhalilika ukiwa unawalinda watoto wako, lakini still you are here and you care for them a lot. Na kuomba from today, wewe Simba la Masimba na artist wote wa WCB Wasafi msithubutu tena kwenda Kenya kufanya show, hata wawaombe vipi, mpaka huyo panya wao Willy Paul atoke hadharani kuomba msamaha kwa hili au achukuliwe hatua, maana hili si dogo hata kidogo. Tunawapenda mno, sipendi kuona kwamba sipendi kuona ama kusikia upumbavu wowote kuhusu. Huyu akaja akasema kwamba kuwa namba moja ni kazi ngumu sana isee. Of course. Yakaja akasema tena tumuone huyo Willy anakuja kuomba collaboration Tanzania, maana hatoboi bila Tanzania, mshamba huyo. Kwa sababu kwamba Simba doesn't need or depend on your country. Anasema kwamba huyu akaja akasema pia kwamba kwani si huwa Mnamuita wenyewe. Anasema kwamba mnaandaa festival na mnajua hamna wasanii wa maana mpaka aje Diamond Platnumz. Yakasema kwamba msanii wenu muoga oga huyo. Anasema kwamba shauri yake. Anasema kwamba na hatutakuja kumuita tena. Yakasema pia kwamba na hapo unafanya nini sasa, si uende kwa Eric Omondi huko ili mkaungane. Huyu akaja sasa pia kwamba mjinga wewe, Wakenya mna chuki za kizamani. Anasema kwamba hamna lolote kwenye mziki. Kwa sasa kwamba akirudi twakata makende, twachoma na kula wenyewe. Yakasema pia kwamba anasema kwamba hakuna chochote mlichotuzidi zaidi ya maandamano. Tafuteni lugha ya taifa lenu kwanza, ndo mje mbishane na sisi. Yakasema kwamba rudini nyumbani bwana, waacheni wale washamba wa Kenya. Huyu akaja akasema kwamba nyinyi ndo washamba, kwa sababu kwamba hamjui kuimba hata michezo ya mpira huko, mko nyuma sana. Anasema kwamba ni maandamano tu. Huyu akasema kwamba mnajua nini, Wakenya ni wasomi, lakini mko nyuma sana. Akasema kwamba anasemaje, can you repeat what you just said in English without crying? Huyu akaja akasema pia kwamba a thousand Kenyan shilling feed you and the entire village. Anasema kwamba for whole year. Yakasema kwamba nyo, anasema kwa usomi gani mliokuwa nao nyie? Mnaishi kwenye madampo nyie. Anasema kwamba nyumba zenu za mabati, lakini talent yenu ni kukimbia tu na maandamano ndo mnajua. Kwa sasa kwamba wewe hamnazo, utaishia kusema kuongea Kiingereza tu, ila hakuna kwamba hakuna kiu. Kazi yenu kuishi kwenye madampo na majumba zenu za mabati. Anasema kwamba hizo na maandamano kulialia ovyo ndo mnachokijua. Kwa sasa kwamba bila kiki hamna hiti yoyote, lazima Tanzania ni artist mfanye kiki ili ngoma itambe. Anasema you have made it. Anasema kwamba so nendeni mkaenjoy.